Another mic. Another mic.
6 minutes. Way too high, high, 6 minutes.
Mbuzi, tunakusubiri mbuzi.
Wait.
Yeah. Na ningekuwa nataka uyanking kesha mwambie Father Country nipatie, maana mi ufanye sio mnavyotaka nyie, na niliongea na Simba nikamwambia wakanyagie bisha uona tandala wakufanyizie mistari nateleza ganda la ndizi nafanya toto kiko tabasamu Babylon peace sina views kama Breeze or Breeze ila was born to shine kama mwanangu Big Twanga la Trees sema wana misipaki poda ni kwa geto ni mitungi wasitaki soda hizo itikadi zako za kishwazi baki goba nimeshafanya uvuke boda na ugeroma. For now the best young rapper takao taki yang kila pia ni rapper fulani noma kiroho safi. Nashukuru Mungu mambo amekuwa safi safi, na wako tasema cheni za Konde Boy mjeshi. Aya ng'ata ung'atwe lianzishe ufatwe wenzako atulevi nasaka mkate baka ubakwe umeme ukatwe ushikwe upakatwe uliwe na bate. Itikadi za ajabu kama hizo sina, maneno mengi ya nini kama unaniweza pima. Mtu mmoja ila utasema kikosi cha vina, bora univunje mguu kuliko kunivunjia heshima. Ndio maana napita getoni like I'm boss, yeah, like I'm boss na unisomi seleweki, yeah, like I'm ghost nakimbiza woni namuuliza moni vipi majengo sokoni napoteza mboni nafanya wadudu wa njao napoteza mboni nikiwa hai wanapita like I'm hover maringo mengi yani like my name is Casanova. Ring ring sina manu katwa fine mjomba, that's for sure. In out dating case like Beyonce over. Kwanza natoka shkopa spapi makopa kopa mask off show my face hakuna nachogopa sina za kuropoka nikana magenge na moka nyongumu na kufoka nikitoka mtoko na moka Monday to Sunday ni mawe no fande. Rule number one is no popo afande mziki wa onjini threesome chomande weleta ujongo wako tukutane na kipa kasindano na wachoma bro yo what it know give me tero nimekwenda age, yeah, I'm getting old mashindano wanashinda me waka stoico keep on hunting other niggas they just carry on.
Basi basi basi, pass the mic, pass the mic. Give it up, give it up.
Give the mic, Rolling. Give the beatbox to Rolling. Give the beatbox to Rolling. G. Mitaa inaotokea talii kumejaa majangili, watoto wadogo ndo wanang'ata ile kikafiri. Chebe chebe shika zuna mwili tajiri, chafu wanavuma jinsi wanavyomtuna mswahili. Mabifu ya kila siku spidi ni asili, watu wakishamoka madawa zinavuka adili, polisi wamegairi, serikali kuna kasiri, hata ukiwakamata kesho kutwa nje ya adili. Naongelea watoto wa mishwa wale matajiri, wakisha haribu nasikia kesho wamesafiri. Wengi wanamiliki manyumba ndinga makasiri, pwani kuna ndugu tadhani tupo Mamisri, tofauti na Misri. Madada zetu wadogo hawajisitiri, hawajifikiri, bado mwali la maninja ameshakikiri. Pande hizi rumba kale watu fikiri, tunajitoa muhanga jam shabab na kifikiri. Lord is born. Ati wakiiba wanasomewa ibadili, umeibadili huku wanawake wanajibadili asili na mwili amfaisha na wasiri na ukijua Kiswahili unaona sehemu za siri, ukipata itikadi huku unauliwa kikatili. Wazee wa jihadi kina Buju walitabiri, nani kafiri nani na msiri nani ni maskini, maskini anauawa kisa kagawa pawa tajiri. Ukiwa nakata ndege huku nagonga kama mboga, Mombasa sio sehemu nakuja natoka soba, nguvu ya taifa imekwisha kisa majamvi mash. Usilikie jiji mitakucheki hapo boda cha ya ji ehe i yeah.
Ah, basi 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 basi.
Salamu ziwafikie, huu ni wimbo wa fikra kwake sister barikiwa na sio kipimo cha bikra. Kichwa kimesimama cause the industry is naked, nachoandika kiko daima cause the world is so wicked. Kona hamkuitwa king kubali kuwa majuto vijana wengi wanasing mshangaza bwana soko industry makuzi wapuzi wamejelea ni mbona ngekuwa mvuvi samaki ngejipatia. MC anakaza msuri vibaya hapati namba, ukimwona anaishi vizuri ndio alipitia kwa mganga. Mwanga ametandaa, sina stori za vikindu kwa ungo wanga na paa kwa mbele nguo jekundu ajibika muza sura muda makuzi umepita bora kujami kwa bastola mziki umegeuka vita jitahidi kufanya kweli ukishashua indicator kama kizwa na kabisa na shanga wanaojileta wengi wengia kwa fani kuuliza katoka lini sana kuja msibani hujua marehemu aliacha nini mambo yanazidi umri umri unazidi tabia so the story ni kali alafu ni hip hop asilia amani.
Mbuzi. Kwanza kabisa nafurahi na nashukuru sana Mungu. Sasa hivi naweza nikaonekana kama moja kati ya alama ya hip hop Tanzania. Hii ilikuwa kama ndoto tu mwanzoni kipindi naanza na rap mtaani. Ndugu zangu wananipigia kwenye, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ananipigia ngoma kwenye kama kidumu hivi au ndoo na rap mtaani, yani bila kujua kama kuna siku moja naweza nikakaa sehemu kama hii hapa nikawa nazungumza hivi sasa hivi. Lakini nashukuru Mungu, hip hop sasa hivi inaenda kuwa kitu kikubwa sana Tanzania. Unajua hii festival ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji sana sana sana, mashabiki na watu wote ambao wanapenda hip hop, wanafuatilia hip hop, kwa sababu kwa muda mrefu sana kumekuwa tuna matamasha yanayoendelea ambayo yanakuwa ni mchanganyiko, labda matamasha ya media, matamasha mengine yanayoandaliwa na watu wengine binafsi, lakini yanakuwa matamasha ambayo yanakuwa sio ya general moja. Lakini vizuri sasa hivi kumekuwa na hili tamasha ambalo linasimamia misingi yote ya hip hop, na nafikiri itakuwa ni tamasha kubwa sana kwa sasa hivi East Africa nzima, kwa sababu linashirikisha wasanii kutoka nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, I mean Europe, France, huko Europe kote, maana yake umeona. Kwa ni tamasha kubwa sana. Na East Africa kama unavyoona Kala Moto yuko hapa na kuwakilisha Kenya, umeona. Nafikiri miaka iliyopita kulikuwa na wasanii wengine ambao walitoka Kenya na sehemu zingine, lakini mwaka huu nitakuwepo mimi kuperform pale, na itakuwa for the very first time nitakuwa na perform na band mwanzo mwisho, na itakuwa playback. Yeah, kwa hiyo naomba tuisupport hii festival kwa sababu hata ubalozi wa Ufaransa wenyewe mnaona kabisa wamejitolea pia kusupport hichi kitu. Kwa ina maana unaweza kuona wenzetu tu wanaweza kuona hichi kitu kina ukubwa gani. Kwa hiyo sisi hapa kilichobaki ni kuendelea kuisupport hii festival kwa sababu ni yetu na inaendelea kufanya hip hop iendelee kuwa pale pale. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba watu inabidi wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu itakuwa ni hip hop day, yani itakuwa siku ya hip hop na vitu vitafanyika vingi sana. Na mimi performance yangu itakuwa ni tofauti kidogo na performance zote ambazo nishawahi kuzifanya. Kwa hiyo mnakaribishwa wote.
Ni mabibi na mabwana. Nipo hapa kwa niaba ya wenzangu Bongo Queens. Sema Bongo Queens. Yeah, tunawakilisha utamaduni wa muziki wa hip hop kwa upande wa wasichana. Sisi tuko watano. Kwa hiyo kiufupi naweza kusema machache kuhusiana na hii festival, Hip Hop Asili International Festival. Ni sehemu ambayo imetuzaa. Yaani kama mama basi tumezaliwa hapo. Tumeperform mwaka jana, Hip Hop Asili ya mwaka jana, na tulifanya show moja ya kukata na shoka. Mwaka huu pia tuna perform kesho kutwa tarehe 23 hapa hapa Alliance Francaise. Girls, wherever you are, you're watching this. This is your chance and this is your time. Kama tumepata festival kubwa ya hip hop ambayo inasupport wasichana, marapa, mabinti kama sisi, ameshasema Madam Flora, hiki kituo kipo masaa 24 kwa ajili ya artist wote. Hip hop is for everybody, sio kwa ajili tu ya wanaume, hata sisi wanawake tunaweza. Kwa hiyo jamani, tarehe 23 kama upo around Dar es Salaam au upo mbali kidogo, unaweza kusogea, sio mbaya, kwa sababu kiingilio ni affordable, unaweza kuafford ukawepo. Tarehe 23 sio ya kukosa. Hip hop tutaperform live. Vile vile tuta launch video yetu soon. Wimbo wetu wa kwanza unaitwa Walete. Guys, you better be ready. You better get ready. Kwa sababu Bongo Queens, we are the best and we're gonna kill it. Tunafanya kila kitu. Tunaimba, tuna rap, tunatunga, tuna ma DJs, tunao musicians wa kwetu. Kwa hiyo we can say that we are first collective I mean first female collective of hip hop in Tanzania. Yes. Bongo Queens, asante sana.